Yes, my great people, my great Senior Dave Foundation. How are you? Good evening, good morning, good midnight. Yeah, it all depend guys, pahali penye unatuwatch ukiwa maeneo gani. Nashukuru sana for this foundation we have started guys. Naona watu wana subscribe, wengine wana view, sijui mbona hawa subscribe, sijui kama ni ile roho ya kusaidia maybe hawana, lakini maybe wata subscribe with the time, but na hope God ataweza kuwawezesha na muweze kusubscribe ndio at least hii channel inafaa grow ifike 100K, kwa sababu it's all about giving to the needy and giving back to the society, si ndio guys? So my people, mi vinye mnaniona hapa niko mtaa moja upande wa Nairobi na nimeweza kutembelea one of my fan, amekuwa akiniwatch pale na kuna vile aliweza kunieleza akaniambia naweza taka nimtembelee siku moja niweze kujuana na yeye at least pia tuweze kujua vile tunaweza tukamsaidia. So guys, najua kuna makelele kidogo hapa hivi but I'm hoping God atatuwezesha na mtaweza kutusikia tukigoja maybe hiyo makelele iweze kuisha. So guys, I think ni mtoto yake alikuwa fan wangu na huyu mtoto anashidanga akiniambia, "Senior Dave, naweza taka ukuje uangalie home, uangalie dad," na mimi nikasema acha nikuje leo at least niweze kufika hapa niweze kumsikiza na ndio tuweze kuongea na yeye atueleze mambo mawili matatu, si ndio my people? So guys, naomba tu munipee hii nafasi niweze kumkaribisha. Habari yako mzee, uko aje?
Safi sana. Niko hapa.
Yes. Tuliongea na mtoto wako na sikumbuki jina yake, anaitwa nani?
Anaitwa Tony.
Tony.
Eh,
Tuliongea na Tony na wakati tuliongea na yeye akakuwa akaniambia yeye ni fan wangu, mimi naitagwa Senior Dave pale YouTube, na vile aliniambia yeye ni fan wangu, na mimi nikasema ni poa niweze kukutembelea kwa sababu aliniambia naweza taka nitembelee babake, na nimefurahia sana kukupata.
mm, mm. That's it.
Tony ametoka ameenda wapi?
Ametoka, nafikiri ameenda kutafuta vibarua hivi.
Okay.
Mm.
Thank you mzee, how are you?
Mi niko safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa John Kimanzi.
Naitwa John Kimanzi.
Mm.
Thank you very much John Kimanzi.
Mm.
Na mi nimetoka saidi za Nairobi upande wa Kasarani na nimeweza kufika hapa kwa sababu nimeweza kusikia kilio ya mtoto yako, na kabla hatujaendelea sana, ningeomba niweze kuelewa wewe ni baba ya Tony.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Ni wewe umemlea Tony vizuri?
Ati?
Ni wewe umelea Tony vizuri?
Si kumulea, tuseme kutoka kumzaa.
Eh, okay.
Mimi ndio babake.
So ni kumaanisha uko na bibi.
Eh, niko na bibi na watoto tatu.
Aha. Eh, unaweza ukashare na sisi your life history.
Mm. Life history yangu
Mhm.
tuseme haikuwa mbaya sasa,
Mhm.
manake nilipomaliza shule niliandikwa ni kiwanda moja inaitwa UTI.
Mhm.
Nikawa kazi yangu nikawa tunawatengenezea nguo.
Mhm.
Nikaishi kwa hiyo kiwanda mpaka ngaja kuoa huyu mama.
Mhm. Eh.
That was 1974.
Mhm. So ulikuwa sawa.
Nilikuwa sawa,
Mhm. Haukuwa na shida ya miguu.
sikuwa na shida ya miguu.
Mhm.
Sasa tukakaa tukifanya kazi, nikafanya kazi
Mm. Mhm. Mhm.
nikawa mpaka na mashughuli ya hapa ni wapi, ninafanya nini, ndio nikaenda nikanunua aka kawanja.
Haka kwa uwanja.
Eh, hapa ni kwangu.
So hapa ni kwako. Mhm.
Sasa baada ya kununua aka kawanja nikaendelea, niliendelea mpaka 2000
Mhm. Mhm.
ndio nililipwa all my benefits, tukafunga hiyo kazi. Sasa kufunga, mi ingawa niko hapa nyumbani kidogo kidogo, sasa ndio nilikuja nikaanza kusikia miguu nikiamka ina shida, ina shida eh.
Kazi ikaisha. Au miguu kaisha. Mhm.
Hii unaona hii imekatiwa hapo, imekatwa mbaya, imekatiwa hapa, unaona imekatwa mpaka kuanzia hapa, unaona hii nishakatwa.
Mhm. Oh, sasa hii ni daktari aliikata.
Hii ni daktari, daktari amefanya hii kazi yote, na hata hii ingine ikatwa hivi.
Ehe. Eh. Mhm. Eh.
Sasa ikawa niko na hiyo shida. Unaona?
Na hii shida ilitokana na wapi? Ama ilianzia aje ndio ikafika pahali penye imefikia sai?
Hii shida mostly mi naona niligonjeka tu, kwa sababu siwezi sema ilikuwa alitokea vidonda pande hii na pande hii vidonda.
Ilitokea ikiwa kama kidonda.
Kwanza hiyo vidonda zikaendelea, ikawa hakuna njia ingine kwenda medical, wakaniambia hapana, vile wamepima hii kitu wanaona ni mzuri wakate, na wakanikata.
Ulienda Thika.
Nilienda Thika.
So ilianza vidonda zikaingia ndani.
Eh?
Vidonda zilianzia ndani.
Zilianzia pande ya ndani zikitoka nje.
Aha.
Kwa hivyo ikaonekana kuna kitu alisema, sijui wanga niko nayo ndio ilifanya hiyo mambo ikawa hivyo. Sasa kawa wametoa. Ikawa hivyo.
Na ukiangalia hii shida yenye iliweza kukupata, ilikupata mwaka gani?
Hmm?
Ilikupata mwaka gani?
Hii ugonjwa. Hii ugonjwa nilipata kuanzia lini? Kitu
Hmm?
1983, 82. Hapo hivi ndio nilianza kusikia hii miguu nikienda kuoga inakuwa iko baridi.
Eight, eight. Oh, ukienda kuoga unapata kuna shida.
Nasikia iko baridi sana.
Aha.
Na hii ingine pia hivyo hivyo. Sasa nikaendelea hivyo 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 hivyo, nikienda hospitali nimeenda.
Wewe saa hii unaishi wapi? Unaishi wapi haswa?
Eh?
Unaishi wapi ama unalala wapi?
Saa hii sinaishi hapa.
Kwa hii nyumba. Mkiwa na bibi yako hapa. Okay. Aha. Okay. I'm sorry, sir.
Sasa nikaendelea hivyo.
Aha.
Sasa ndio matibabu ninaendelea naye. Sasa manake sasa nishatibiwa hapa nikafanywa.
So bado unaenda hosi kila siku? Yaani unaenda hosi kwa period gani?
Naenda niko na madawa nimepewa ya kukunywa na
Ya kusaidia isiende huko. Aha.
sasa na ile ingine sasa ni kwenda naendanga tu kliniki waende waone vile inaendelea.
Okay. Pole pole mzee. So wewe haukuzaliwa ukiwa hivi, ni kujipata ulijipata ukiwa.
Hapana, hapana, hapana.
So kuna siku ambayo ulikuwa unarusha teke na unapiga mtu teke.
Nilikuwa kwa mchezaji mzuri sana ya karate Kenya.
Eh. Eh.
Kenya.
Eh.
Hapana, hapa.
Eh.
In the country. I was a player.
Yes. Yes. Pastor,
Yes.
Difficult player.
ushafika?
Yes.
Thank you, thank you, thank you. Ilikuwa nimesema ni poa ukuje tuweze kuombea mzee.
Okay.
Yes.
Huyu mzee mi nampenda sana senior.
Aha. Ni kweli.
Yes, nimempenda sana.
Asante sana.
Wakati nilifukuzwa pale kwa sababu watu walikuwa nang'ang'ania kanisa.
Aha. Hata uliniambia Tony anasomea kanisa yako.
Nani?
Kijana yake Tony. Yeah.
Yes, huyo ako kwa kanisa. Huyu mzee ndiye alinisaidia nikapata shamba.
Okay.
Alinipigania, akaongea na huyo akanihurumia.
Yes.
So wakati nilisikia bado unaendelea na charity, nikasema hata yeye asaidike.
Okay, asante sana.
Huyu mzee huyu ndiye alinipea nikapata the first mabati 20 ilitoka kwa hii charity.
Yes.
Okay.
Na najua Mungu atatenda, hata nikiangalia hii gari yake imeisha.
Mungu atasaidia.
Mungu atasaidia.
Mungu atasaidia.
Mzee alikuwa ananieleza kuhusu life history yake na tulikuwa tumefika pahali na akaniambia kwamba kuna siku alikuwa mchezaji karate mbaya sana, na kulingana na vile ananiambia hii ni ugonjwa iliweza kumpata akiwa na hii miaka ako nayo, akiwa mtu ambaye alikuwa anajua kama mimi vile niko, akajipata hivi.
Yes. Yes. Okay. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Na saa hii ni changamoto kama zipi unapitia ukikompea ile wakati yenye ulikuwa pale ulikuwa unarusha hizo ngumi mateke na saa hii?
Haki, wakati huo nilikuwa kwa wakati mzuri kwa maisha na vitendo zangu zilikuwako nzuri, lakini wakati niligonjeka sasa, unajua nimekuwa useless.
Ehe.
Ikawa sasa hata
Haujakuwa useless mzee, Mungu anakupenda. Ndio maana tuko hapa kwa sababu yako.
ikawa hata
Tuko na furaha sana hata tukiwa na wewe hapa, kwa sababu unajua kitu ya maana pastor, mzee asiseme maisha ilikuwa useless.
ndio.
Hapana.
Maisha iko sawa.
Mungu anaweza tumia hii condition na ukuwe useful to the society again.
Mungu anajua ni kwa nini, kwa nini ikuwe hivyo iko, na ako na kitu ambayo atakuja kukutendea kwa maisha yako yenye itafanya uishi kufurahia.
Okay.
Amen.
Hii maisha yako si useless. Hii ni maisha ambayo Mungu alikuweka hapa, anajua maana yako kukua hapa. Na sisi binadamu hatuwezi tukaona, lakini very soon the action of God will speak out.
Okay.
So kumekuwa na hizo changamoto kama zipi? Changamoto, shida ambazo umekuwa ukipitia, ukiangalia sasa kama saa hivi yenye uko hivi na ile wakati wenye ulikuwa hivyo mbeleni.
Tuseme wakati nilikuwako nikiwa upright, sikuwako na mashida kama ingine mimi hupata. Saa hizi tuseme naweza kuwa na shida nyingi sana za kuhusu watoto, wengine hawako kibarua.
Saa hii unapitia shida kama gani?
Naona vile ilikuwa imekuwa hii magari nitafutane na vile nitainunua
Magari ya? Oi.
hii ya kutembea nayo.
Okay.
Nimekuwa na shida nyingi nikiendaenda hivi.
Okay. Mimi niko na foundation ambayo nimeanzisha juzi, na ningeomba tu uweze kutueleza ungetaka tukusaidiaje kama wana Senior Dave Foundation kwa ile kitu watawezeshwa na Mungu waweze kuipata, unaweza taka tukusaidiaje? At least maisha yako ikuwe na furaha na iache kukua ya regret.
Kwa kunisaidia haki ni nyinyi tu wenyewe mnaweza ona ni nini nafaa, what can I need at this time. Lakini mimi mwenyewe tuseme siwezi kuambia wewe but mtanisaidia vipi?
Nikuulize pastor, gari kama hii ile yenye anaweza endesha na naitango aje na gia ni kama how much?
Yes. Najua hii.
Ushaiuliza hiyo gari ile yenye una shift na gia?
Gani?
Kwa sababu unaona watoto wamesukuma hii mpaka imeharibika.
Yeah.
Hakuna gari hapa.
Hizi imeharibika, ile ingine imeshaharibika, ile
Ndio nimeona. Ndio nimeona.
Hiyo pia.
ingine kuishakuwa useless.
Pia ile ingine.
Zishaharibika haribika, lakini
So unaweza omba hata tukutengenezee zile ama zimeharibika design haziwezi tengenezwa. Unajua pia ni poa director tuangalie. Na hii boma ni ya nani mzee?
zimetenge
Hii boma ni yako hii? O bado ni yako hii? Okay. Na mbona unalala hapa na uko na boma mzuri hivi?
Mboma.
Ama walikufukuza hapo? Unajua ni poa uongee ukweli.
Mambo ya mboma unajua saa zingine inakujanga mpaka mnakosana na wao, wanapukuza wewe, unaanza kulala sehemu ingine.
Oh, so ulifukuzwa hapo. So ukafukuzwa hapo, sasa unalala hapa. Director, I think ni poa usoge kidogo hapa. Tuone hata pale mzee analala, unajua. We?
Hapa ndiye alisema anatoa nini?
So analala hapa. So anakujanga anaipaki hapa analala kama amesimama ama.
Sijui. Naona kama sufuria zake. Naona sufuria zake hapa.
Na nimeona mpaka sufuria zake. So mzee, hapo unaingianga unalala peke yako. Okay.
Hapa mi lala peke yangu tu.
Hii gari umesema shida yake ni gani? Tunaweza jaribu tuitengeneze tu.
Shida hiyo ni miguu, miguu ishakuwa mbaya.
Wanaweza kutengenezea miguu. Wakitengeneza miguu inaweza fanya.
Inakuwa sa perfect kabisa.
So hiyo miguu na mkono.
Miguu na mikono, si ndio?
Hii inaweza organize.
My people, my people, my people, my people. Hata kuna ingine hapa pia.
Hata kuna ingine hapa.
Lakini hii naona ile ndio nzuri.
Hii ni mzuri juu anaweza kuwa akibeba vitu zake hapo.
Vitu
So guys, So mzee unalala hapa ndani. Don't fear. Tuambie kuliendaje ukafukuzwa kwa hii boma ya mawe. Hii boma ni wewe ulijenga?
Na ulikujaje ukafukuzwa sasa ikakuwa unalala hapa? What happened?
Ni maisha vile inaenda tu. Unajua wakati nilikuja nikagonjeka, mambo ilizidi, ikawa sasa si hata huku siwezi ingia. Sasa nikawa ninalala hapa na Eh.
Oh, hapa uingiangi. We, pastor. Mambo iko hivyo. Okay. My people, I think Senior Dave Foundation team tunaweza tukasaidia mzee kupata kagari kingine, na kama uwezo itakuwa ngumu maybe kubuy a brand new, mi nitaomba tu Mungu atusaidie tuweze kupata uwezo tuweze kumtengenezea ile gari, na average yake I think ikienda sana haiwezi pita elfu ngapi? Haiwezi pita 5,000 ama inaweza?
Kukoni
Ile miguu ni kama how much? Ushaifanya valuation?
hii naona ni kama kutengenezwa vizuri, lazima kuwe na kitu kama to 10, like 10,000.
Ehe. 10, eh? So my people, najua ku raise 10,000 to you is just a simple thing as we are watching. Unajua sasa hii video inaweza watchiwa na watu 10K views, kila mtu akitoa shilingi moja.
Elfu moja. Shilingi moja, eh.
Shilingi moja.
One bob.
10,000, one bob. Ukitoa 10, one bob itakuwa hata tuma tu M-Pesa, one bob itasaidia mzee tumtengenezee ile bike. Akuwe na bike ingine mzuri, si hii. Hii guys, mkiangalia kuna vile imekaa aje?
Hii imeisha. Si unajua haina nguvu, so watoto ndio, kuna siku alikwama pale mpaka saa 1.
Hii imeisha. Huh?
Watoto ndio anangoja mpaka watoto wakuje ndio wanasiku.
I got you, I got you.
So inafaa paya apate na ile iko na nguvu.
So my people, I'm crying for you, Senior Dave Foundation. Mlinituma mkaniambia niingie kwa street. I bring you the best from the street. I think this is also the best to you. Najua mna watch na mnaona mzee amesema vizuri sana. Kuna wakati alikuwa na furaha, lakini saa hii anaona maisha kama imekuwa useless. Guys, wacha tumuonyeshe ya kwamba maisha haijakuwa useless kwa sababu Mungu anajua maana apitie haya. Na Mungu najua atatumia njia mingi, atatuma sponsor mwenye atakuja aweze kumsaidia atoke hapa aingie kwa ile ile. Naona ni afadhali juu akiwa na ile naona iko sawa.
Ile afadhali
Na pia tukipata ile ya gia guys, hatuwezi chukia. I know you people can bless.
angepata ile ya gia.
I know you people can bless. I know Mungu amewawezesha. Kuna mtu anatuocha hapa pastor, ako upande wa US, ako na pesa, anaweza sema enda pale chukua hiyo nini umpelekee.
Amen.
I know God will use one person to help our father here. Ni kweli?
Yeah.
So our dad, mimi nataka nikuambie, never give up. Mungu anajua maana ya wewe kuwekwa hapa. Maybe hata unaweza pata Mungu atatumia njia ingine aseme, mafanzi waseme Senior Dave, huyo mzee ajengewe nyumba hapo. Kama waliamua kuchukua hiyo, tumjengee hii. Na ujengewe kanyumba kazuri hata kama ni kama ba.
Niko mabati.
Ni kweli.
No, ni kweli.
Hata kama ni hapa tu tujenge kama bati. Kanyumba kazuri. Unaona pahali penye analala?
Si nzuri.
Kwa nini watu wako hivi? Sitaki tuongee mengi kwa sababu
Hata hiyo mattress yake imechoka.
mimi naelewa guys, haikosangi hivyo. Mostly mzee ikikuwa ni alikuwa breadwinner alafu kiumane, life usually turn to be like that. Si ni kweli pastor?
Yeah.
So nilikuwa na kakitu kadogo nilikuwa nimebeba, ningeweza tu niweze kukupatia at least kaweze kukusaidia hata kama ni leo na kesho. Ni kakitu kakukula.
At least ndapokea vizuri.
Thank you. Pastor, wacha tumpatie.
Yes.
Alafu uombeshe na tuweze kufunga show. Si ni kweli pastor?
Yeah.
Kuna kaunga hapa, kasukari.
Okay.
Yes, na kachapati. Na pia tumafuta. Thank you, thank you, thank you. Alafu tutarudisha hapa. Lakini ni poa pastor akiobesha, tukuwe tumezishika hivi ndio tupate blessing kutoka kwa Mungu.
Hii ni
Wacha tuombe.
Si ndivyo nimeona.
Na ziweze kukusaidia. Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru, tumesema ni asante.
Eh.
Asante kwa sababu ya neema, Jehovah God. Huyu mzee alipata nikitafuta shamba wakati nilikosa shamba. Jehova, huyu mzee ndiye alinisaidia nikapata shamba karibu na kwake. Wakati Senior Dave alikuja kunisalimia Jehovah God, niliona vyema Jehova akuje kwa huyu mzee kwa mateso ambayo huyu mzee ameteseka. Saa zingine anajipata analia tu. Jehova amekwama akingoja tu watoto ndio wakuje wasukume Jehovah God, wasukume hii gari yake. Baba, najua wewe ndio utarudi na utamsaidia Mungu wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama kuna mtu mahali mwenye ako na huruma kama wewe Yesu Kristo, amuonee huruma Jehovah God. Hata Senior Dave ambaye Jehovah God alisimama na kanisa letu na amekuja kusimama na huyu mzee pia, barikiwe Jehovah God. Baba, kubali hii chakula kabla haijaisha awe amepata mahali pengine Jehovah God. Asante kwa sababu ya jioni ya leo Baba, tu kukuja kwa hii huduma kukuwa tajiri, lakini tulikuja Jehova kutafuta mioyo ambayo imerudi nyuma na mioyo ambayo imeteseka. Jehovah God, umesema ya kwamba tusaidia wenye wajiwezi, wenye wako chini. Jehova, huyu mzee ako chini na ni mzee mwenye alikuwa anatembea. Kubali Jehova umuone huruma na apate baiskeli, apate baiskeli, apate baiskeli ambaye hatatumia nguvu tena na atatumia nguvu kidogo ili amfikishe penye anaenda. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen. Amen.
Thank you.
Thank you.
Tumeshukuru mzee na endelea kusaidia. Unajua kama siku ile ungenisaidia singepata nafasi.
Wenyewe.
May God bless you.
Kuwekea hapa ndani.
Weka tu kwake hapo. Yes. Tumeshukuru, tumesema asante. Hiyo baiskeli ikipatikana itakuja.
Okay.
Hii mambo ya kung'ang'ana iishe. Yes.
Yes, Itabidi mkuje wakati mmoja.
Thank you. Thank you.
Tumeshukuru sana.
Eh, sana.
Be blessed.
Amen.
Thank you, thank you very much.
Sawa, tutaonana. Bado mi niko tu hapa chini, tunaendelea na huduma. Najua kila kitu itakuwa sawa na Mungu ataitwa Mungu.
Asante sana. Thank you very much. So my great fans, don't forget to support this channel. Don't forget to support the foundation. We love you guys. Kwa heri la kuonana.